CWT, wajibu na haki.
Hatushtakiani, isipokuwa tungependa tutendeane haki. Sawa? Mtanifikishia salamu kwa kamishna, kwa katibu wetu msaidizi pale Ukerewe. Yawezekana changamoto ni kubwa nzito kuliko matatizo ya walimu wenyewe. Hilo ndio lilikuwa la tatu. La mwisho niwakaribishe viongozi wetu wa kitaifa Mwanza na timu nzima. Nina imani katibu tawala wetu kwa majukumu aliyonayo yako masaa tuache kidogo, lakini nafahamu anapokwenda anakwenda kufanya kazi yetu pia kama watumishi wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Atapokea majumuisho kadri ambavyo ataona, na kesho itakuwa siku ya pili kwa maana ya Kwimba, Misungwi na Nyamagana, utapokea majumuisho yake. Na Jumatatu tutakuwa Sengerema, chuo cha maendeleo ya wananchi pale Sengerema kwa maana ya halmashauri ya Buchosa na Sengerema. Mwisho wa siku utapokea pia majumuisho yake.
Kushukuru kwamba Mwanza ndio waasisi wa zoezi kama alivyosema mwenyekiti wa mkoa wa Mwanza, na wana Mwanza lazima mjipongeze kwa sababu baada ya hapa mlileta malalamiko kwamba kupitia viongozi wenu wa mkoa hatukubarikiwa kwa sababu maafisa utumishi wetu hawakuwepo, TSC hawakuwepo. Kwa hiyo tulikuwa tunajua kwamba Mwanza tumemalizana napo. Baada ya malalamiko hayo tukasema tunalirejesha zoezi hili Mwanza. Mwisho, msiondoke hapa kwa sonona, kwa idadi yenu wote hapa mtahudumiwa. Na ndio maana Mwanza tumeweka vituo vingapi? Viwili. Tukimaliza hapa hatutoki, tunaenda sehemu nyingine. Tuvumiliane. Ukiona umerudishwa kwa afisa utumishi wako, usiseme daktari wa rufaa ananirudisha wilayani, haiwezekani. Hapana, maana kuna document ambayo wanataka waipate kutoka kwa huyo kiongozi, na bahati nzuri yuko hapa, na maafisa utumishi wetu najua na TSC wako hapa, watajibu bila lugha kali, kejeli na kiburi, maana huu ni utumishi. Sisi wote ni watumishi wa umma. Mshikamano. Asanteni kwa kusikiliza. Mwenyezi Mungu awabariki sana.
Mimi ninachotambua ni kwamba walimu wa mkoa wa Mwanza wote wanakula samaki. Kwa hiyo akili zao ziko imara, wako vizuri. Na bahati nzuri, kama alivyosema mweka hazina wa Chama cha Walimu Taifa, ni kwamba tarehe 13 mwezi wa 9 tulikuja hapa na timu ya maafisa wote hawa wabobezi ili kutatua changamoto za walimu. Lakini kwa upendo wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ametoa kibali hiki cha kuzunguka nchi nzima ili kuweza kusikiliza na kutatua changamoto za walimu wote. Bahati nzuri ni kwamba Mheshimiwa Rais anatupenda sisi walimu, na Mheshimiwa Rais ndani ya utawala wake hapendi kuona mwalimu yeyote akisikitika, akinung'unika juu ya maslahi yake. Ndiyo maana zoezi hili limebeba wizara zote nne: Wizara ya Utumishi, Wizara ya TAMISEMI, Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, Wizara ya Fedha. Hawa wote wanahusika na changamoto ama kumhudumia mwalimu.
CWT, wajibu na haki.